Amesema hayo wakati akifunga maonyesho ya pili ya biashara ya teknolojia na madini mkoa wa Shinyanga yaliyofanyika katika uwanja wa Zainab Teleck kijiji cha Butulwa kata ya Old Shinyanga Manispaa ya Shinyanga, ambapo amesema kumekuwa na tatizo la baadhi ya wawekezaji wa madini kuhodhi leseni kwa muda mrefu na kuto kuzitumia, na pale yanapovumbuliwa madini na wachimbaji wadogo ndipo kujitokeza na kudai eneo hilo ni lao.
Wale walioshikilia leseni kwa muda mrefu, kama alivyoeleza mwenyekiti wa Tume ya Madini, leseni zote tutazifuta ndani ya siku 60. Na wale tunaowadai, tunadai zaidi ya bilioni 9, fedha hizo lazima tuzipate. Tutafuta leseni na mahakamani utakwenda, utatulipa kutoka mahakamani.
Aidha, Biteko amewataka wachimbaji wenye leseni walipe kodi na waepuke vitendo vya utoroshaji madini, huku akibainisha kuwa atakayetorosha madini akikamatwa hatabaki salama na kuwataka wapeleke madini yote kwenye masoko.
Kutorosha madini hakulipi tena. Mtu yeyote anayedhani anaweza kutorosha madini akabaki salama, anachoma mahindi kwa tochi, hayataiva. Peleka madini yako kwenye masoko. Tumefungua masoko leo Tanzania, tuna masoko ya madini 50, tuna vituo vya kuuza madini 49, na hata Shinyanga masoko yapo. Mei mwaka 2019 tulifungua soko la kwanza la madini, na hili limetuletea faida kubwa. Tuone fahari kulipa kodi, tuone fahari kupeleka madini yetu kwenye masoko.
Naye mkuu wa mkoa wa Shinyanga Dr. Philemon Sengati amesema maonyesho hayo yamesaidia kuutangaza mkoa na kuonyesha fursa za biashara hasa katika sekta ya madini, kwa sababu mkoa wa Shinyanga una madini mengi na una madini ya pekee ya almasi.
Sisi ni watatu kwa kuchangia uchumi wa nchi inapokuja swala la madini. Lakini nikuhakikishie, tangu nimefika hapa tumeendelea kujipanga vizuri na wadau kuona kwamba tunasimamia hizi shughuli kwa uzalendo, uadilifu na ubunifu wa kimaono ili mchango wetu uwe mkubwa zaidi. Nikuhakikishie tumejipanga kwa takwimu za mwaka huu, mkoa wetu uwe wa kwanza, tuwazidi Geita na Mara ambao walikuwa wanaongoza. Na uhalisia unaonekana kwa sababu hapa juzi umegunduliwa uzalishaji mpya katika maeneo ya Victoria, lakini pia kuna eneo moja hapa napo uzalishaji mpya umegunduliwa, lakini kuna eneo jingine Kahama panaitwa Mabomba nako wanazalisha, ambayo ni maeneo yote mapya na mchango umekuwa mkubwa. Mkoa wetu unazalisha madini mengi, lakini tunayo madini ya kipekee ya almasi ambayo ndani ya taifa la Tanzania yanapatikana tu kwenye mkoa wetu wa Shinyanga. Na kwa mantiki hiyo yameendelea kuchochea ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini mchango wetu kwa pato la taifa la Tanzania.
Upande wake mwenyekiti wa chama cha wachimbaji madini mkoa wa Shinyanga Hamza Tandiko amezishukuru taasisi za kifedha kwa kuanza kuwapatia mikopo wachimbaji wa madini, huku akiomba serikali kupeleka umeme wenye nguvu ya kuendeshea mitambo kwenye maeneo ya machimbo, kwani umeme uliopo sasa ni kwa ajili ya mwanga.
Kwa upande wetu sisi wachimbaji wadogo tumejifunza mambo mengi kutoka kwa wachimbaji wa kati na wachimbaji wakubwa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetuheshimisha na kutuaminisha kwenye taasisi za fedha. Sasa hivi taasisi za fedha zimeanza kutuweka kwenye utaratibu wa mikopo na baadhi ya wenzetu wameanza kupata mikopo. Kwa hivyo tunaamini kwa utaratibu huu wa serikali ambao umekuwepo wa kuendelea kutuaminisha kwenye taasisi za kifedha, swala la mitaji na ukosefu wake litakuwa sasa ni ndoto na tutafanya kazi katika utaratibu mzuri. Nizungumzie changamoto moja tu. Changamoto hii ni changamoto ya umeme. Wenzetu wa Wizara ya Nishati kupitia TANESCO wametuletea umeme kwenye baadhi ya maeneo, lakini umeme ule hauna nguvu ya three phase. Na mitambo kama ulivyoona ulipotembelea huko kwenye mabanda yetu, umeona tuna mitambo mikubwa ambayo tayari tumeanza kuitumia kwa lengo la kubadilisha hali tuliyokuwa nayo mwanzo na kuingia kwenye utaratibu sasa mzuri wa kuweza kuzalisha na kupata kipato kikubwa. Tuweke ombi letu hili, Mheshimiwa Waziri, umeme uweze kutufikia kwenye maeneo ya uchimbaji, umeme wenye nguvu ya three phase.
Ripoti kutoka mkoani Shinyanga, Mwamvita Isa, Kahama TV.